Mambo vipi mtazamaji wetu wa Swafif Africa Swahili International Film Festival Africa Awards 2025 2026. Maxet Lokila niko hapa kuendelea kukupa habari njema ambazo nimekuwa nikikupa mara kwa mara kupitia Swafif Africa, na leo tuna kubwa zaidi ambapo tunaenda kuzungumza na Mzee Chilo. Wengi wanamfahamu hivyo, lakini jina lake halisi ni Ahmed Olotu ambaye ni mwigizaji mkongwe na kubwa zaidi ni kiongozi mwandamizi wa Swafif Africa kwa Tanzania. Tunaenda kuzungumza naye mengi sana, kwa nini tamasha hili ni kubwa kwa upande wa filamu za Afrika kwa lugha ya Kiswahili, lakini kubwa zaidi ni kwa namna gani yeye kama mwigizaji mkongwe na kama mwigizaji ambaye tunaendelea kumtazama mara kwa mara anakitumia Kiswahili kusogeza filamu za Tanzania mbele na duniani kwa ujumla. Tunaenda break mara moja, tukirudi tunakuja kupiga naye story nyingi sana. Endelea kukaa na sisi Swafif Africa kwa mengi mazuri kutokea pande zote za Afrika. Mtazamaji wa Swafif Africa Swahili International Film Festival Africa Awards 2025 2026. Nimekuwa nikikuambia mara zote kwamba hii ni sehemu ya kipekee kwa sababu inakukutanisha na watu mbalimbali. Na leo kama mwanzoni nilivyokuambia, nimepata bahati ya kipekee sana kwenda kuzungumza na Mzee Chilo. Watu wengi wanamfahamu hivyo, ila jina lake halisi ni Ahmed Olotu ambaye ni mwigizaji mkongwe kutokea nchini Tanzania, na leo tumepata bahati ya kwenda kuzungumza naye, ametutembelea. Tupo naye hapa, tunaenda kuzungumza mengi sana kuhusiana na lugha ya Kiswahili kwa upande wa filamu, lakini kuhusiana na lile tamasha kubwa la kihistoria na la kipekee. Tunazungumzia Swahili International Film Festival Africa Awards 2025 2026 ambalo kipekee kabisa kwa mwaka huu litaenda kufanyika nchini Tanzania. Mzee, heshima yako.
Nashukuru sana.
Habari za Tanzania?
Nzuri sana.
Uko salama?
Salama.
Umeniletea kitu gani kutoka Tanzania?
Kila kitu kizuri.
Kwa kweli. Hey, kila kitu. Kwa nini uletee kila kitu wakati unaweza ukachagua kimoja tu ukasema ngoja nipelekee hiki?
Kutokana na kazi nzuri unayoifanya.
Nashukuru sana. Na najua wewe ni kiongozi mwandamizi wa Swafif Africa kwa upande wa Tanzania, na inasemekana wewe ni miongoni mwa mtu ambaye umekuwa ukishawishi viongozi mara kwa mara ili tamasha hili liweze kufanyika nchini kwako Tanzania. Kuna ukweli kuhusiana na hili?
Bila shaka. Ni kweli.
Sawa. Lakini ni dhumuni gani ambalo viongozi wa Swafif Africa wamekuwa nalo mpaka kuamua kwamba tamasha kwa sasa hivi linaenda kufanyika Tanzania?
Dhumuni lililopo ni kubwa sana na adhimu sana, kwa sababu huu ni mwaka wetu wa uchaguzi. Tunamchagua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tayari ni kiongozi. Kutokana na sisi wasanii tumeshaweka tiki. Yeye bila pingamizi chochote ndiye atakayekuwa rais wa Tanzania. Na tunasema hivyo kwa imani kabisa, kutokana na yale mazuri aliyofanya kwa nchi hii na aliyofanya kwa ajili ya sisi wasanii. Amefanya mambo makubwa sana. Ametuheshimisha sana, ametupandisha daraja, ametushirikisha katika mambo mengi ambayo siku za nyuma tulikuwa hatujashirikishwa. Kwa kifupi ni hayo.
Sawa. Na pengine kuna mtu anayekutazama kutokea Zambia, kutokea Afrika Kusini na Afrika kwa ujumla, amekuwa akijiuliza ni vitu gani hivyo ambavyo nyie kama wasanii, nyie kama waigizaji mmevipata kupitia kwa rais wenu wa Tanzania. Kidogo tu tunatamani kujua ni vitu gani vya kipekee kabisa ambavyo mmevipata kutoka kwake.
Cha kwanza kabisa ni heshima, kwa sababu yeye kuja kuwa ni mwigizaji namba moja katika Royal Tour. Hicho ni kitendo amechokifanya cha hali ya juu sana, kuonyesha watu kwamba yale tunayofanya ya kuigiza sio ya upuuzi, yana maana yake. Na tumeona matunda yake. Watalii wengi sana wamefika. Ametupa mikopo ya kuweza kuendeleza kazi zetu. Kingine ni kwamba ametushirikisha katika ziara zake anazokwenda Korea, China na sehemu nyingine, Ili na sisi tukaone kwa vitendo wenzetu wanafanya vipi kazi zao za filamu na tamthilia na kadhalika, ili tupate elimu ya kuweza na sisi pia kufikia kiwango ambacho wanafanya wao.
Ukiwa kama kiongozi mwandamizi wa Swafif Africa kwa upande wa Tanzania, lengo kuu la hili tamasha ni kukuza Kiswahili kupitia filamu za Afrika. Wewe kama kiongozi mwandamizi umejipanga vipi na ni kitu gani ambacho unakiona cha kipekee kabisa ambacho Swafif Africa inaenda kukileta kwa filamu za Tanzania?
Kwanza, hii ni mara ya kwanza katika historia kwa Tanzania kufanyika tamasha la namna hii. La pili ni kwamba tunaendelea kuikuza lugha ya Kiswahili. Ingawa mwaka 2022 UNESCO walitambua na kuiweka siku ya 7/7 kwamba iwe ni siku ya Kiswahili ulimwenguni. Zaidi hapo ni kwamba tunapenda kwamba Watanzania kwanza waone fahari ya lugha yao, na pia ni bidhaa ambayo tumeipata ili tuweze kuendeleza nchi zingine, na wao pia kuanzia Afrika na Ulaya waanze kusema lugha ya Kiswahili kwa raha na kwa kuifaidi. Na pia kumfanya Mtanzania aone fahari kubwa sana kwamba lugha yake inatumika ulimwengu mzima. Tanzania tuna bahati kwamba lugha ya Kiswahili inatuunganisha miongoni mwa makabila yetu karibu 120. Nigeria wao ili waweze kuelewana kutokana na lugha zao inabidi wazungumze Kiingereza, ni lugha ya kigeni. Lakini sisi tuna bahati kwamba ni lugha yetu wenyewe, tunakuwa nayo, tunazaliwa nayo, tunakuwa nayo katika mashule. Leo iwe ni lugha ambayo inazungumzwa na ulimwengu mzima, ni jambo kubwa sana
Sawa, unadhani pengine ujio wa tamasha hili la Swafif Africa linaenda kubadilisha na linaenda kusaidia kutengeneza hadhi mpya kwa lugha ya Kiswahili kwa upande wa filamu kwa Afrika?
Sana. Itafikia katika hali ya juu sana, na nimegundua kuna baadhi ya watu hawajui Kiswahili, lakini walikuwa wanaangalia movie ya Kiswahili. Nilipouliza kwa nini, wakasema wanajifunza Kiswahili kupitia kwenye filamu. Kwa hiyo mwenyewe unaweza kuimagine hizo filamu zitakapokuwa sehemu mbalimbali watu wanaziangalia, watakuwa wamejifunza lugha ya Kiswahili kwa vizuri sana.
Na najua kwamba wewe ni kiongozi mwandamizi. Hapa sizungumzi na kiongozi mwandamizi, nazungumza na mwigizaji mkongwe, lakini pia mwigizaji wa sasa ambaye tunaendelea kumtazama. Ujio wa tamasha hili una maana gani kwa filamu za Tanzania na Afrika kwa ujumla?
Itazidi kusisitiza matumizi ya lugha ya Kiswahili, na ni wito wetu kwamba wale watu ambao wanapenda kuchanganya lugha ya kigeni na lugha ya Kiswahili, tungewashauri kwamba wawache, watumie Kiswahili fasaha, Kiswahili ambacho ni classic, wazungu wanasema fasaha, na wajitahidi kutofautisha kati ya lam na ra. Itasaidia sana, sababu ikiwa tutapata wageni ambao wao wanasema Kiswahili fasaha, alafu sisi wenyewe wenyeji wenye lugha hii tunachanganya kati ya la na ra, haitopendeza hata kidogo.
Sawa. Na pengine tunawezaje kukitumia Kiswahili sasa kama daraja la utamaduni wa Kiafrika kupitia filamu?
Ni kwamba sasa hivi kazi zetu nyingi ziwe kwa lugha ya Kiswahili na zitapakae sio Afrika tu, lakini ulimwengu mzima. Tutumie media zote kwa ajili ya kuzidi kueneza, lakini lugha ya Kiswahili fasaha.
Hapo hapo tuendelee kusalia kwenye lugha ya Kiswahili. Unaamini kwamba pengine Kiswahili kina nguvu ya kimataifa ya kutosha kuleta ushindani kwenye anga za filamu duniani?
Kabisa kabisa, jinsi ilivyoenea na jinsi inavyoendelea, tunakoelekea huko, kweli Kiswahili kitafika mbali sana na kitawatosheleza wale watengenezaji filamu wote.
Sawa, mtazamaji wa Swafif Africa, bado tuko na Mzee Chilo. Watu wengi wanamfahamu hivyo, ila jina lake halisi ni Ahmed Olotu ambaye ni mwigizaji kutokea Tanzania, na leo tumepata nafasi ya kipekee sana ya kuja kuzungumza naye. Nitaendelea kukusisitiza na kukuambia kwamba ili filamu yako iweze kuwa miongoni mwa zile filamu ambazo zinapata Pambania au zinashindania zile tuzo za filamu za Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Cha kwanza kabisa, filamu yako iwe na maudhui ya Afrika, lakini kubwa zaidi, filamu yako iwe na manukuu ya lugha ya Kiswahili, na maanisha subtitles, na moja kwa moja utakuwa umeweza kuingia kwenye ushindani wa hizi tuzo za Afrika za filamu za Afrika kwa lugha ya Kiswahili. Naendelea kupiga naye story nyingi sana, tuko nazo nyingi sana, kwa sababu yeye tu sio kwamba ni mwigizaji, ila ni mwigizaji mkongwe kutokea nchini Tanzania. Mimi nafurahi sana kuziangalia filamu za Tanzania na enjoy sana. Ni kitu gani cha kipekee kabisa ambacho kipo Tanzania kwa upande wa filamu na tofauti na mataifa mengine?
Sisi kwanza, historia yetu Tanzania ni historia ambayo ni nzuri sana, kuanzia sehemu zote zinazovutia za kitalii, makabila yetu, ngoma zetu, nyimbo zetu, vitu vyote hivyo ni vitu ambavyo ni material mazuri sana kuyatumia katika filamu Tanzania. Kwa hiyo mimi ningewashauri wale watengenezaji filamu wote walioko Tanzania na nje ya Tanzania watumie fursa hii katika kuendeleza lugha ya Kiswahili.
Yamekuwepo matamasha mengi sana, yamekuwepo makubwa, pengine tofauti ya kila aina. Tamasha la Swafif Africa, kwako wewe kama kiongozi mwandamizi, lakini kama mwigizaji, kuna tofauti gani kati ya tamasha hili la Swafif Africa na matamasha mengine?
Tofauti iko kubwa sana. Tofauti ya kwanza ni kwamba sisi tunasisitiza juu ya lugha ya Kiswahili na tunasisitiza juu ya utamaduni wa Kiafrika. Ni vitu ambavyo vinataka vitokee viwe tofauti na filamu zingine ambazo tunazifanya, na huo ujumbe utafika mbali sana, kama tunavyofahamu athari ya lugha ya Kiswahili, athari ya filamu au sinema kwa watu wanapoiangalia ni kwamba inatoa athari nzuri sana na inatoa fundisho zuri sana, inaelimisha watu katika njia nzuri sana, kuanzia familia mpaka jamii yote.
Sawa, pengine unahisi na unadhani pia tuzo hizi zinaenda kutoa nafasi kwa wasanii wa kizazi chako, kwa sababu na ni watu ambao wamechangia kwa asilimia kubwa filamu za Kiswahili kwa Afrika.
Bila shaka, na ningewashauri kwamba waitumie fursa hii, wasiache ikapita kienyeji.
Sawa. Ni changamoto gani ambazo pengine zinaweza kukumba tamasha hili? Tunajua kabisa kwamba kuna matamasha mengi ambayo tumeyaona yapo makubwa. Ni kitu gani pengine wewe kama kiongozi mwandamizi unaona kabisa kwamba kinaweza kikaleta mkanganyiko, lakini kikiwepo pia kama kiongozi mwandamizi, wewe tunafahamu ni kiongozi mwandamizi kutokea Tanzania, ni kwa namna gani umejipanga ili chochote kitu kisiweze kutokea kuzuia tamasha hili?
Si watu wote watatuelewa tunaposema kwamba tunataka tufanye tamasha letu ya tuzo ya lugha ya Kiswahili. Sio watu wote watatuelewa. Na kingine ni kwamba suala la kutumia lugha fasaha ile watu wanalichukulia kimchezo. Hata baadhi ya watengenezaji wa filamu na baadhi ya waigizaji anaona kwamba ile lugha ambayo inaitumia barabarani, nyumbani, mtaani ndio hiyo ataitumia kwenye filamu. Hapana, itakuwa ni makosa makubwa sana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo nadhani vitasumbua kwa baadhi ya watu.
Sawa, unahisi kwamba utoaji wa hizi tuzo inaenda kuwa kichocheo na kwa wawekezaji ili kuwekeza zaidi kwenye filamu za Afrika kwa ujumla ambazo zinatumia lugha ya Kiswahili?
Kabisa. Unajua uzuri wa tuzo ni kwamba ni kichocheo kizuri sana na kinampa mtu faraja kubwa sana yule aliyotengeneza hiyo filamu. Anaona kumbe juhudi yote nilofanya matokeo yake ni haya. Nishani, kumpa mtu nishani ni jambo kubwa sana, kuona kwamba kumbe kazi nilofanya imetoa matunda mazuri sana, alafu mbele ya hadhara za watu na media na kadhalika, ni vitu ambavyo kila mmoja anavipenda.
Natamani kuuliza swali ambalo ni la uzushi kidogo. Unaionaje Tanzania? Unaipa Tanzania nafasi gani kwenye hizi tuzo, na tunavyojua kabisa kwamba wengi wanavyosema kwamba Kiswahili kimeanzia Tanzania?
Naomba nisiwe mwenye kuipendelea nchi yangu Tanzania, ingawa kuna nchi zingine ambazo zinatuzunguka wao wanadai kwamba wanajua lugha ya Kiswahili vizuri kuliko sisi, lakini nina imani kabisa kwamba Watanzania hawatokubali kurudi nyuma, kwa sababu wao ndio waanzilishi wa lugha nzuri ya Kiswahili yenye thamani katika ulimwengu mzima.
Kama kiongozi mwandamizi, kama mwigizaji, unatamani na una wish kuona ni vigezo gani ambavyo vinapaswa kuzingatiwa ili tuzo hizi ziwe za heshima na hadhi ya kimataifa?
Vigezo ni kwamba kwanza wafuate zile taratibu zilizowekwa, na la pili wajitahidi sana kwamba lugha ya Kiswahili ifike mbali. La tatu, utamaduni wetu ni fursa nzuri sana ya kuonyesha watu kwamba sisi Tanzania tuna utamaduni wa namna gani na Afrika tuna utamaduni wa namna gani. Hiyo itaondoa fikra za watu wengine wale ambao hawajawahi kufika Afrika, hawajawahi kuja Tanzania, wakidhani kwamba sisi tunaishi kwenye miti, sisi tunaishi kwenye mashimo, sisi hatuvai nguo, sisi vitu vingi, vitu vingi sana ambavyo wana imagine. Kwa wale ambao wamepata bahati ya kusafiri, mimi nikiwa mmoja wapo, unaulizwa maswali ambayo unashtuka, unastaajabu sana. Huyu mtu yupo duniani, media zipo, kila kitu kipo, alafu ananiuliza mimi swali la kuishi kwenye mti. Yule badala yake unatumia ungwana, unamuelimisha, pia unamuelimisha kwa sababu ndivyo pale alikofikia. Kwa hiyo unajaribu kumuelimisha ili aweze kufahamu Afrika vizuri.
Asante sana mtazamaji wetu wa Swafif Africa Swahili International Film Festival African Awards 2025 2026. Leo ilikuwa ni siku ya kipekee sana, siku ya kitofauti, kwa sababu yule mtu ambaye nilikuwa natamani siku moja nikae naye chini tuzungumze mambo mengi sana. Leo imekuwa ndio hiyo siku na nimeweza kuzungumza naye mengi sana kuhusiana na filamu na kuhusiana na tuzo ambazo ni za kipekee sana na kubwa barani Afrika. Tunazungumzia Swahili International Film Festival Africa Awards 2025 2026. Kama ilikuwa ni siku ya kipekee kwangu, naamini hata wewe itakuwa ni siku ya kipekee sana kwa kuendelea kututazama sisi kama Swafif Africa. Unaweza kutufuatilia pia kwenye website yetu ya www.swafifafrica.tv.tz au unaweza kuendelea kutufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa YouTube sisi ni Swafif_Africa na Instagram ni hivyo hivyo Swafif_Africa. Mpaka wakati mwingine, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Swafif Africa. Maxet Lokila, bye.